Karibu.
Princess.
Yes, dear. Ai, Nyamalo.
Hello. Nyamala amefika.
Nyagod, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Habari ya huku?
Salama.
Tumekupata. Hey, unapendeza.
Hapa ni nyumbani, karibu sana.
Naam.
And feel home.
Asante. Thank you.
Migori County.
Migori County.
Yeah, hapa ni kwa kina Obado.
Kwa kina bado?
Serikali nafanya kazi.
Kabisa.
Mbona Obado umesaidia sana. Hata sisi wa Migori tunapenda Obado.
Yeah.
Obado anakuja kwa watu kusalimia mtu kama mimi. Kapata kama Julie, kwa nini umenyamaza hivi? Kuambia tu baba sina sound, lakini sound, yani vyombo ya kuchezea gita.
Ati hauna nini? Oh, anakuachia.
Nimechoka kuenda kwa nyumba za watu kukula lunch, breakfast, hiyo sio mzuri.
Alafu yeye anaona sasa anakuachia lunch.
Sasa Obado amepewa pesa akanunua ng'ombe.
Maana tumechukua jukumu la kufululiza hadi eneo la Suna West katika kijiji cha Bondo katika kaunti ya Migori kumtafuta si mwingine ila ni Princess Julie. Tumempata mtazamaji, ataweza kutuambia siku hizi yuko wapi na anafanya nini. Iwapo wewe umezaliwa enzi za laptop, pengine unashangaa Princess Julie ni nani. Kuna wimbo ambao ulifahamika sana wa Dunia Mbaya.
Julina taera to mbasna taero. Wasungu dwara to gin be gindege. Wasungu dwara to gin be gindege. Kana kwero jogo, I love Julie. No diero, I love Julie. I love Julie. I love Julie.
Utaweza kumwona ni nani aliimba na ni kwa nini aliimba wimbo huo. Jina langu ni Mary Atwoli.
An be gimali. Kana kwero ng'ano, minapenda Julie. Minapenda Julie, minapenda Julie, minapenda Julie, ni bwana yangu. Wados dwara to gin be gimoko. Jerusenga dwara to negitera Amerika. Kana kwero ng'ano, ana ero Julie, ana ero Julie, ana ero Julie.
Princess Julie, tunafurahia sana kukuona. Imekuwa ni siku nyingi tunazungumza kwenye simu. Tulikuwa tunataka Wakenya wamekuulizia sana, na ukiona Wakenya wanakuulizia inamaanisha wanakupenda. Siku hizi uko wapi Princess?
Mimi niko tu nyumbani boma kwangu. Vile alikuwa amekuwa celeb, alafu roho safi sio vizuri saa zingine. Pesa yangu imeharibika kusaidia watu wengine, mtu kama Osogo Winyo, Maureen, Atomi Sifa, watu wengi. Hata yuko msichana mwingine kutoka Kanuaero, naitwa Akinyi. Ni watu wengi, hata Mama Mlai. Mimi nilikuwa nimfanyia production, nilikuwa nimetumia hela. Ndio unasikia watu unasema amecheka ati huyu mama hiyo pesa amepeleka wapi? Amekula na wanaume. Sina time na wanaume. Iko tu na time na Yesu. Sana sana napenda Yesu kuliko kitu chochote. Kwa sababu Yesu amejilinda. Bwana yangu amekufa kitambo, macha kama iko na 2027 mpaka right now. Kwa sababu sio kupenda kwangu, nilikuwa ameingia sana kwa Yesu. Hata kukuta watu naita tu jina ya Yesu, naingia hapo naomba. Na pale aombi ile watu umetoa nguo anaingia uchi. Kanisa watu naombea kama ameingia uchi. Hiyo hawezi kuingia, najua tu hiyo sio kanisa ya Yesu. Lakini pale naita Yesu lazima niingie, nipiga magoti chini, naomba Yesu nisamee kwa sababu mimi ni mtu wa dhambi. Yesu akajilinda mpaka saa hii, na kama watoto yangu yuko na kona wachuku. Nashukuru Mungu.
Tumekusikia kwa siku nyingi, tunakuita mwanamuziki wa siku nyingi. Mtu akikuangalia pengine anajiuliza sasa hii Princess ako na miaka mingapi? Je, kama hauna shida kusema umri wako Wakenya wangependa kujua Princess una miaka mingapi?
50.
50.
Yeah.
Mungu amekulinda kweli.
Kweli.
Na bado unaimba?
Naimba vizuri sana. Hata grupu ile ya kwa ametoa naye Dunia Mbaya, umetoka sehemu za Migori. Sasa amerudi nyumbani, hata kama kuna sound vizuri, watu nakupenda, bila watu nakupenda, wa mama, wa baba, hata watoto. Nashukuru sana, hiyo ni mpango ya Mungu.
Princess, kuna wakati ambapo kulikuwa na uvumi kwamba Princess Julie Amefariki. Sijui, na si mara moja, sijui ni kwa nini watu walikuwa wanakuja na uvumi wa aina huu, na sijui kama ulikufikia. Iwapo ulikufikia, ulichukua hatua gani ili Wakenya waweze kujua kama Princess Julie yuko? Bila shaka sisi tumechukua hatua ya kuja, wengine ambao ulifikiria hauko wamejua uko, lakini ujumbe huo uliupokea vipi?
Celeb lazima ajifiche. Bwana yangu alikuwa amefundisha hivyo. Kama usikuwa na jina, hawezi kutembea ovyo ovyo, hata ameenda Gikomba nini, watu wamezoeana na yeye saa yote ukupata kwa nyumba ya siu ya changa, kupata kwa bar everyday. Lazima ako wapi? Yuko. Hiyo ndio ladha ya celeb. Sasa vile ilikuwa Ohangla ameingia, ameharibu benga. Sasa hata kwenda hata kwa club kuomba kasi, watu wanataka tu Ohangla. Mpaka mimi nikaweka gita chini, akachukua nyimbo naimbia Ojode, Orwa Ojode Jandhiwa. Watu akina Aida Odinga, mwambie tu Princess, wewe umesoma mpaka uko na PhD, alafu unarudi kukaa kwa watoto kwa baby class, unafanya nini? Kweli huyo mama nakupenda, kwa sababu hata huyo mama anko ya mama yangu alikuwa ameleta baba yake hapa Migori. Anko ya baba yangu alikuwa Chief Olema, alikuwa rafiki ya baba yake. Akaisa hata wakati wa baba yake nasikia hivyo, wewe wakati ulikuwa hajazaliwa, lakini mama yake alikuwa amwambia kukusikia hiyo mama, hiyo msichana naimba ukimwi mbaya ni mtoto wa sister wa chief. Akaniita, akakaa na mimi chini, akaongea na mimi, akajuana. Mama Ida alikuwa anakupenda sana. Hata alikuwa kukuja kwa kina Boma Ida, anatoka nje anaimbia gimora mora ma Yesu mia okana wene jachien. Hiyo ilikuwa nyimbo yangu. Ameimba kwa kanisa la Duond Warruok Mogik. Walter Dibogo anajua hiyo. Sasa vile mimi ni composer. Na kucompose nyimbo hata achukue hata dakika moja. Kuna tu mtu hivi anaimbia. Kuingia kwa Yesu,
So uniimbie kidogo.
ile ilikuwa yangu. Ilikuwa mie gimora mora ma Yesu mia okana wene jachien. Tichna ma Yesu mia okana wene jachien.
Hiyo inamaanisha nini?
Yaani kitu umepewa na Mungu, hawezi kuachia saitani. Hata mama yangu, hata talenti yangu, vitu yako, hata kama ni kiti, hata kama ni mtoto, hata kama ni bwana yako, usiniwachie saitani. Saitani anatoa wamama kwa nyumba. Huyu bwana ni mbaya, anaenda kufuta bwana mzuri. Ndio naongea na wamama. Wanaume, tabia ya wanaume ni moja, hata wazungu, Waarabu. Fadhali fumlia tu kwa nyumba yako, omba tu Mungu. Lakini kuacha ni hii ni mbaya, anaenda kufuta ingine, hawezi kupata.
Na Princess, umeimba nyimbo ngapi ama uko na albums ngapi? Kwa sababu watu sana wanajua wimbo wa Dunia Mbaya. Kando na huo, umeimba nyimbo zingine ngapi?
Dunia mbaya ameletwa na malaika na Mungu. Unaona vile watu walikuwa wamekuja kwa club, one week mtu hayuko, amekufa. One month mtu hayuko, amekufa. Hata kuona mwana amechange. Alikuwa black, alikuwa na upele kwa mwili. Mesanga hiyo ni nini? Amekaa tu black. Saa hii hata afadhali. Sasa unatu hiyo Mungu, sasa tusaidia nini? Sasa roho yangu ilikuwa na huzuni. Brother yangu amekufa na hiyo ugonjwa. Sasa kufa na hiyo ugonjwa alikuwa amesikia vibaya sana. Sasa vile amekufa, amesikia uchungu sana. Amesumbua roho yangu sana. Mpaka nifanye nini? Wacha nitoe tu nyimbo. Kutoa nyimbo, kufanya recording, anajulikana dunia.
Hili jina Princess Julie ulilitoa wapi?
Prince Yuli kwa bwana yangu naitwa Julius Okumu. Na vile maneno ya jina ya wasanii. Sasa watu wakaniita kina Kolela Mase. Anaita wewe ni Prince, Prince Julie. Wakati kutana Julie 88, alafu kuanza muziki. Wakati nilikuwa ameingia Kisumu, hata pesa yote leli anauma. Kuingia Kisumu vile ilikuwa watu wa Amerika wamekuja, wazungu wamekuja kutaka kumwona huyo mama. Ni mama yuko ama ni yuko wapi na ametoa hiyo nyimbo wapi? Hata Music World Copyright ameangalia hiyo nyimbo yangu, hakuna hata pale ametoa. Sasa akakuja akatuma mtu naitwa Neto. Neto akakuja paka sema tu huyu kama sana amesema ametoka Gina na mwalimu yangu amekuwa ametoka Gina. Wacha naenda kwa boma wa mwalimu ndio najua kama anaweza kupata hiyo msichana. Na wakati huo hakuna hata simu. Kwa nafuta tu mtu achingu uko wapi? Meona pale kufika kuingia Kisumu kulikuwa na wanamuziki wengi Kabasela, Jeruma Japan, Aziz Abdi,
Na Princess, ulisema kwamba ulisaidia watu sana na pengine watu hawana shukrani jinsi ulivyosema. Ulimaanisha nini ukisema hivyo?
mtu kama Osongo wenyu nikusaidia sana sana from nowhere. Ukupata tu hivi amepeleka paka kotini, Ameharibu jina yangu ati mimi nimeibia mziki yake, mpaka umechoka, hata amewacha tu hiyo mziki, narudi nyumbani ukanunua shamba hapa sasa, naishi nalima, naangalia watoto yangu.
Ni changamoto zipi ambazo umepitia kama mwimbaji?
Ni ngumu, hata hawezi kusema yote. Mziki ni kazi vizuri, na mziki umetoka kwa Mungu. Wakina Luspa alikuwa ameimbia Mungu mwenyewe. Sasa vile Luspa Mungu akapea kupawa kuliko wakina Michael. Sasa anataka kung'ang'ana na yule kiongozi yake. Hiyo ndio hata ziko kwa siasa. Mtu akimwona kama mtu umemsaidia anataka kung'ang'ana na utasana na yeye. Vile Luspa amesema tu niimbie sisi sasa, wacha na kuimba Mungu. Kwa sababu wako na power, akona power kuliko huyo akina malaika zingine. Ndio hiyo kitu inasumbua watu hata kwa siasa. Hata kwa bibi. Bibi ameingia boma amepata mama ya bwana yake. Sasa anang'ang'ana mama ya bwana yake, maana tu huyo ni mjinga, yeye kuna akili kuliko hiyo. Sio vizuri. Hata watoto umesaliwa kutoka kwa tumbo moja, na saa zingine ingine kuna power kuliko iko na kazi vizuri. Afadhali usaidie tu wote watu wako. No respect. Usiongee na ile watu kwa sababu uko na pesa, uko na bilion, magari, na brother yake zingine hata kuna nyumba nyasi kama hizi zangu. Usidharau. Ndio hiyo kitu naombea watu, hata kama Mungu umepea, nigawana na watu wengine. Mimi napenda tu hivyo sana. Bila alikuwa mlinda Tommy Sifa alikuwa chokora. Watu wengi si hata Tommy Sifa peke yake, lakini Tommy Sifa anashukuru, anafurahi na hiyo kitu amefanya. Hata mimi sijui kama amefanyia hiyo kitu, kumbe ameweka kwa kichwa yake. Nashukuru yeye. Naomba Mungu usaidie Tommy Sifa
Kuna baadhi ya watu ambao, kwa mfano kama wewe ni mwanamuziki ambao ulivuma siku nyingi na pengine hauna pesa kama vile ulivyokuwa nazo awali, wanasema oh, wanamuziki wanatumia pesa zao vibaya, wanamuziki hawawekezi, wanamuziki kama ulivyosema, wengine pengine waseme unatumia pesa zao kwa raha. Je, kwa mtazamo wako, hayo maneno ambayo wanayasema yana ukweli ndani yake ama kila mtu ako na stori yake?
sana. Hata vile alikuwa ametembea na mguu, unaishi kwa nyumba ya matope, umeshinda hata kulipa rent kwa vile unaishi South C, Jamhuri, ameshindwa kulipa. Sasa mwana tu hakuna haja kurudi kuishi Mathare ama Kariobangi. Wacha nirudi nyumbani, nikae nyumbani. Akarudi nyumbani, akanunua hiyo shamba, akajenga tu boma pole pole. Hata ameingia biashara ya dhahabu, umeshindwa. Ameingia biashara ya tobacco, analima tobacco. Anasema, hiyo kitu unapeleka vibaya. Ona hata vile umekaa, hii si mwili yangu, ni shida, si ugonjwa. Ni tabu, hata saa zingine nakula tu ugali na mboga. Hata saa hii leo ni siku mama yangu amesikwa, lakini kwa sina kitu, nakula tu ugali kwa sababu iko na mahindi na mboga, na pia na chuna kwa shamba yangu, anaweka tu maziwa, labda kama kuna mafuta nakula na kunywa uji, bado naendelea tu. Sijalala kwa hospitali, sijui Juli naongezea maji ama damu, ndio nashukuru Mungu. Sasa nataka tu watu wazoee na maisha ya nyumbani.
Unahisi kwamba serikali imefanya vya kutosha kuweza kuwasaidia wanamuziki humu nchini, na ungependa wafanye nini ili kuweza kuwasaidia wanamuziki kuweza kujikimu kimaisha na kuweza kufanikiwa katika ulingo wa muziki?
Hiyo kitu hata sijui, kwa sababu hata serikali najua nyimbo zangu. Mtu kama president yetu Moi, wanajeshi walikuwa dunia tu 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 tu. Kwa nini huyo Moi hajatuma hata mtu kuja niuite huyo mama ako wapi? Hata President Kibaki ni hivyo. Ni juzi ndio nasikia president yetu Uhuru Kenyatta ametoa 100 million akupea mwanamuziki. Mtu kama mimi hata kwa na award sijapata, hata sijui kama ametoa ama ni uongo. Sijapata hata ndururu. Mbona vile nyumba yangu nahangaika tu. Natoa tu mchanga kwa barabara.
Ukaenda hata kwa sababu sina sound, naenda tu kwa watu ulikuwa akona sound. Na watu kumuona, Princess Julie niimbie dunia mbaya. Hiyo sasa hiyo ni yangu, hata kama ni 1000 hawezi kugawana wanamuziki. Na amepea kama ameimbia kuomba nirudishie kwa hiyo dunia mbaya, hata kama ni 500 nagawana hiyo watu. Ndio naomba president yetu, naomba. Nataka tu sana hata hiyo nyumba yangu acha tu utahisi tu hivyo, umezoea kuhisi vibaya. Utahisi tu hivyo, lakini usiende tu na sound. Na vile watu walikuwa ni ugonjwa hutaki kukunywa dawa. Niongee na kina mama mabwana amekufa. Hata wasichana wengine natoka shule ameenda kwa bwana. Ameweka mapenzi mbele. Nataka kuongea na hii wasichana. Mapenzi inakuja, lakini atulie tu asome, apate kazi. Raha hawezi kuisha. Lakini mzuri kama ukula raha, kama uko na pesa yako, kuna kazi yako, unajua nini? Kwa sababu watoto, hata watu wa bodaboda anabeba watoto anapewa mimba. Amepea tu 100 ama 50. Nenda kununua mafuta ama sabuni. Hiyo alafu umeharibu maisha yao. Na kama yuko hapo nyumbani yuko na kitu kwa kichwa lakini hawezi kutembea. Hawezi kutembea na mguu hata kutoka hapa mpaka Kisumu, hata Migori vile ametoka Migori. Na kaa tu kwa boma yangu. Sasa ingine hata sina pesa ya kupanda pikipiki. Juzi Akinyi Chinetu ametoa hapa, amekuja mpaka na gari yake amesimama hapa. Kumbe tu Julie hawezi kukaa hapa, twende Nairobi. Akakaa Nairobi. Akaita tu rafiki yake. Mtu hata kama pea tu mabati mola bila vile nataka tu hii nyumba yangu imemaliza lakini nimekosa mabati. Akinyi amesaidia sana. Dunia mbaya, dunia mbaya. Warembo warembo, chunga maisha. Utakufa mbaya kama umbwa. Utawacha watoto, utawacha mama, utaacha pesa, utaacha gari. Chunga sana, ukimwi iko. Ukimwi mbaya naua watu dunia mzima. Ukimwi iko, ukimwi ni mbaya, hata corona sio mbaya. Ukimwi, hakuna ugonjwa mbaya kama ukimwi. Watu wanasema corona, mtu amesikwa, amepelekwa hospitali amepona. Nashukuru Mungu hivyo. Lakini watu wa serikali amerespect corona kuliko AIDS. Kwa nini hawa wa serikali hajachukua hatua na ugonjwa ya AIDS vile amechukua hatua ya corona? Sasa hata kuenda kwa msiki anafunga saa 3. Ukutoka huko polisi ukutana naye kata saa 5. Na vile alikuwa amecheza ni mbali, anasikwa na pikipiki. Kutoa kwa bona 5,000 na sina hata 5,000, nimebaki sasa zingine na 200 ama 300. Nirudi kukula nayo wachuku yangu. Hata kupatia watu wa kupasua nini miti bao. Kwa nini serikali hajachukua hatua na hiyo ugonjwa? Na ugonjwa umetoka wapi? Unajua ugonjwa umetoka hivi. Vile najua corona kusikana, Watu wavae mask, Watu wasalimiwe na mkono, watu usinyonyore. Mambo ya kukwakana, Kusikana. Kwa nini serikali achukue hatua na ugonjwa wa AIDS na bado siko?
Unahisi kwamba serikali imefanya vya kutosha kuweza kuwasaidia wanamuziki humu nchini, na ungependa wafanye nini ili kuweza kuwasaidia wanamuziki kuweza kujikimu kimaisha na kuweza kufanikiwa katika ulingo wa muziki?
Kwa nini serikali angalie viona vile inahisi swali? Kama alikuwa amehisi vizuri, si mzaa kufa. Kwa sababu umezoea kuhisi ya tabu. Hata kupata chini na lala, ukupata mboga na kula, kupata nyama na kula, kupata kuku na kula, kama kuna na kunywa maji, bado maisha yangu naendelea tu mbele. Watu wamesema Julie umekonda nini? Tabu. Nahangaika, naenda kwa shamba, nalima, ona hata vile kuna mahindi, hiyo nyumba najenga tu mimi mwenyewe. Hata kupata 1,000 anapea tu mtu, hebu nikanyage hiyo matafari ya vijana. Anakusaidia. Natoa mchanga na koreo hiyo kwa barabara. Akanunua miti kwa watu kuna hata kama na 1,000 2,000, kwa iko tu na 1,000, si unisaidie na Na serikali najua tu Julie yuko. Hata kama bwana yangu amekufa lakini Princess Julie yuko. Kwa nini hata serikali hataki kusaidia? Swali. Nataka tu nikufe alafu nikuje hapa na boma yangu gari kubwa kubwa, hata umetolea 100,000, 100,000. Sasa hata sina hata ndururu. Hata simu yangu nakulisa. Swali vile nilikuwa nalipa fundi, iko nakulisa ya kwa simu. Ndio naomba serikali yetu, Uhuru Kenyatta ni mtu mzuri sana. Na usiniwache hivi vile naenda tafadhali. Hata sasa hiyo nyumba yangu akae tu, lakini usiende tu na sound. Sound ninatembea kwa watu.
Hata watu wamesema tu alikuwa na Yesu, hata wengine amewacha bibi kusikia hiyo nyimbo yangu. Nasema tu Julie, wakati nilikuwa Amerika, alafu unaenda kwa club nyingine wa Kisii. Umepata hiyo nyimbo, hata narudi hivi na kalamu. Dunia mbaya. Kusikia amekufa. Hata kusikia tu mambo, umewacha na huyo mama. Mama hata hajamaliza hata wiki mbili, mwezi mbili amekufa. Kumbe alikuwa amesaidia hivyo. Wakati huo umewacha mambo ya usherati, umekuja kukaa na bibi yangu. Amekuja huyo jamaa amekuita paka amepea present. Na present hata hawezi kusema jina yake kwa hewa. Na iko watoto. Alikuwa anasema hiyo ugonjwa alikuwa ameua baba yangu. Wakati alikuwa ameimba hiyo nyimbo ulikuwa kwa matanga ya baba ama ya mama. Kumbe bado huko paka saa hii. Sema tu kwa nini? Mungu. Mimi napenda Mungu sana.
Katika safari yako ya uimbaji, ni kitu gani ambacho hautawahi kukisahau maishani, kiwe kizuri au kibaya?
Kifo ya bwana yangu. Hiyo. Kwa sababu hata sijui amekufa kwa nini. Na vile wakati alikuwa amekufa, yeye ameenda shule. Na mimi sijaenda shule. Na ameenda paka amesoma music kwa Nairobi University. Yule anajua music alafu tabia yake. Na sijapata bwana ako na tabia kama hii. Ni hata hawezi kusahau na jina yake. Nilikuwa nakupenda, akukubali nitoke kwa boma naenda kwa bani kuimbia wanaume. Naomba Mungu nipelekee pale vizuri. Alafu na ile kitu vile umesaidia wanamuziki. Alafu imerudi kukujiukia na mimi amedharau. Lakini mimi kuna roho kusaidia watoto, kusaidia watu. Najua tu huyu mtu kuna talent najua. Watu wengine anasema tu huyu mama anaharibu pesa yake ni mjinga. Hata umechukua ng'ombe umepeleka kwa kanisa. Mpaka Mungu ameongezea sasa hii kuna ng'ombe 10 na. Nilikuwa sina ng'ombe, nilikuwa sina hata shamba, ilikuwa misitu hapa hivi. Amechukua mahindi yangu amepelekea kanisa. Sasa hii hata hawezi kuenda kusoko unaenda kununua mahindi, na kuna mahindi. Kumbe najua Mungu, ukuweka vitu kwa Mungu, hakuna hata ng'ala hawezi kuingia.
Kuna mtoto wako, umesema una watoto wengi, kuna yeyote ambaye ni mwanamuziki ama angependa kuwa mwanamuziki ama anaona maisha ya muziki anasema hapa siwezi?
Madam, muziki ni mzuri lakini sio vizuri. Na sipendi ile mbegu yangu arudi kwa kazi ya muziki. Hakuna faida. Alafu ya kwanza, watu wengi ilikuwa tu na raha. Hata mabibi za wanamuziki hasikii vizuri. Kwa sababu wanamuziki anapata ameona watu kila siku, watu tofauti tofauti. Kama huna akili ya Mungu, hata walikuwa watu walikuwa wameimba gospel. Muziki ni kitu moja. Hata tabia yao ni moja. Watu wengine watu mekaa tu pale, niende kukaa kwa display nipate wanaume. Naita hata wanamuziki pia. Wanamuziki sijui maybe sijaenda kama mtu kama mimi sijaenda shule, maybe yuko na problem kwa sababu imekosa kuenda shule. Na mtu kuenda shule nafanya kitu unajua. Lakini muziki ni mzuri na muziki uko na raha. Laania pia. Sijui wa saa zingine mtu amelewa amepea tu pesa. Kufika kesho analia, nilikuwa na 10,000 na 10,000 yangu nyumbani ibaki hata hakuna hata chakula. Mama pia analia huko. Na Mungu umesikiza maneno ya mama kuliko ya wanaume. Ndio hata kama ndio watu unapenda kukaa na bibi, hata kama ni bibi nne, weka tu pamoja.
Na Princess, tukimalizia, ungetoa ushauri gani? Kwa maana nyimbo zako ni za kutoa mawaidha, kutoa ushauri kwa vijana, watoto, akina mama na hata akina baba, ungependa kuwashauri vipi? Na serikali pia ama viongozi?
Naomba watu sana sana watoto. Kitu ingine imeingia hapa Kenya, pombe ingine imekuja tu, bei yake ni rahisi. Hata chupa yake sijui bado nachukua, sijui naenda kumwaga nini. Alafu wao watoto wako na pesa, ameingia mambo ya cocaine. Hawa hawezi kukaa hata hawezi kufika 50 vile amefika. Ndio naomba vijana awachane na hiyo pombe ya bei rahisi. Na watoto wa shule pia afumilie, usome vizuri. Ndio naomba wamama hata bwana amekufa, usitoroke kwa boma anasema tu umewacha, umesahau bwana yako. Na usiweke mbele ati bwana yangu umekufa. Hata kama ni kulima lima, hata kulima na jembe ya ng'ombe. Mimi nalima hata na jembe ya ng'ombe, ona hata nyumba yangu imejaa na mahindi.
Hii nyumba amejenga tu na kulima. Hata kama ni shamba kidogo. Kurudi napikia watoto wangu chakula, napeleka shule. Saa hii nashughulika na wachuku yangu. Naenda kwa kanisa hapa Migori naitwa kwa Bishop Ogwada. Anaombea Mungu, napiga magoti niambie tu Mungu nisamee. Hata kama imepita, mbona hii boma yangu karibu na barabara? Kwambia tu Mungu, kama unapita nenda kuona wa mama hana bwana, usipite hiyo boma yangu. Usikose kupita, ingia. Hata wewe tu Mungu, watu wamesema huyu mama ameweka nyumba kubwa na hana pesa. Funde kwa rudi kuombea. Alili Hii watu wa madharau sana, wamesema hiyo nyumba amepima vikubwa hata hawezi kujenga. Kumbe tu amesema ukweli, mimi sina kitu. Lakini hiyo nyumba Mungu atakujengea, sio mimi, mimi sina hata ndururu. Mungu akajenga, ameweka sawa, weka bao na mabati, mabaki tu mabaki 50, 30. Kupata unaingia kwa hiyo nyumba yangu. Hata kama ameweka magunia ama mabao, lakini iko kwa nyumba yangu ndio.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kujumuika nasi kwenye makala ya Wako Wapi, tukiwa katika eneo la Suna West, kaunti ya Migori. Mimi ni Mary Atwoli. Mungu akipenda tukutane wikendi ijayo tukiwa na mgeni mwingine. Wasiliana nasi iwapo kuna yeyote ambaye ungependa kumsikiza, basi wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTN Kenya, ama tuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155. Mimi ni Mary Atwoli, kwa heri.